Mara baada ya klabu ya Simba kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wakihitaji kuondolewa katika benchi lao kocha mkuu wa timu hiyo Roberto Oliveira na kurudishwa aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Ramadhani Mgunda. Leo Nevytv imekuandalia orodha ya makocha waliowahi kuifundisha Simba tangu mwaka 2001 hadi sasa mwaka 2023. James Sianga ni kocha wa kwanza kwenye orodha hii, kwani alifundisha Simba kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2004, na huyu ndio kocha aliyeongoza Simba kutoa mataji mengi, kwani chini yake Simba ilitoa jumla ya mataji 10, mataji manne yakiwa ni ya ligi kuu soka Tanzania bara, mataji matatu yakiwa ni ya Tusker na mataji mawili Ngao ya Jamii pamoja na taji moja la Kagame Cup. Patrick Phiri alikuwa kocha wa pili katika orodha hii kuifundisha Simba Sports Club. Kocha huyu ni raia wa Zambia ambaye ni miongoni mwa makocha bora waliowahi kuinoa Simba, akiwa akifanya hivyo msimu wa mwaka 2005, 2010 na 2013, na akiacha heshima ya kuipa Simba mataji manne, miongoni mwao ikiwa ni taji la ligi kuu soka Tanzania bara, Ngao ya Jamii, Tusker pamoja na Mtani Jembe. Baada ya Simba kupita katika kipindi bora cha furaha chini ya makocha hao wawili, Simba ilipita katika kipindi kigumu cha kutokutoa taji lolote chini ya kocha aliyewafuatia raia wa Brazil Nida dos Santos. Kocha huyo aliitumikia Simba kwa mwaka mmoja pekee. Talib Hilal, huyu ni nyota wa zamani wa klabu ya Simba ambaye alikabidhiwa kukinoa kikosi hicho cha timu hiyo kwa muda mfupi ikiwa ni mwaka 2007, huku akiondoka akiwa ametoa taji moja pekee. Taji hilo ni la ubingwa wa ligi ndogo mwaka 2007. Mwaka 2008 Simba ilimwajiri Nilson Elias, raia wa Brazil, ambaye pamoja na kutua kwa mbwembwe ndani ya klabu ya Simba, lakini aliondoka kichwa chini kwa kushindwa kuipatia Simba taji lolote. Milovan Cirkovic, raia wa Serbia, alikuwa kocha namba 6 katika orodha hii kukinoa kikosi cha Simba, akifanya hivyo kwa misimu miwili tofauti. Msimu wa kwanza ilikuwa ni mwaka 2008-2009 ambapo hakutoa taji lolote, na alirejea tena katika timu hiyo msimu wa 2011-12 na kuipa Simba taji la ligi kuu, ikiwa ni taji pekee alilofanikiwa kulitwaa. Krasimir Beksiński alifundisha Simba mwaka 2011. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Bulgaria. Alihudumu Simba kwa muda mfupi na kuondoka Simba akiwa hajatoa taji lolote hadi alipotumuliwa kabla ya msimu 2010-11. Baada ya Beksiński kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba, Simba ilimwajiri kocha kutoka Uganda Moses Basena mwaka 2011 ambaye aliongoza timu hiyo kutoa taji la Kombe la Mapinduzi mwaka 2011. Patrick Lieweg ni Mfaransa aliyeifundisha Simba Sports Club na aliingia kwenye orodha ya makocha ambao waliondoka bila kutoa taji lolote. Abdallah King Kibadeni, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, alikabidhiwa kuinua Simba kabla ya mwaka 2000, lakini alikabidhiwa tena timu hiyo msimu wa mwaka 2012-13 akiondoka bila kutoa taji lolote. Msimu wa mwaka 2013-14, baada ya kupita miaka miwili bila Simba kutoa taji lolote, walimwajiri Zdravko Logarusic ambaye alirudishia Simba furaha kwa kiasi baada ya kufanikiwa kutoa taji la Mtani Jembe licha ya kukosa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Goran Kopunovic alifundisha Simba msimu wa mwaka 2014-15 akiongoza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup pekee. Dylan Kerr ni kocha mwingine aliyedumu Simba kwa nusu msimu tu na kupata taji lolote. Jackson Mayanja ni Mtanzania aliyekaimu kwa muda nafasi ya Dylan Kerr katika msimu wa mwaka 2015-16 na kuweza kuiongoza Simba kutoa taji hata moja. Joseph Omogi msimu wa mwaka 2016-17 alianza kuirejesha Simba katika mstari wa kutoa mataji makubwa nchini baada ya kuiongoza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la FA Cup msimu wa mwaka 2016-17. Baada ya Omogi kuachana na Simba msimu uliofuata, Simba ilinolewa na kocha Pierre Lechantre ambaye aliisaidia Simba kutoa mataji mawili ambayo ni ligi kuu msimu wa 2017-18 na ngao ya jamii msimu wa mwaka 2017. Mbelgiji Patrick Aussems maarufu kama Uchebe alikuwa kipenzi cha mashabiki na wachezaji wa klabu ya Simba. Aliajiriwa Julai 19 mwaka 2018 na kutimuliwa Novemba 2019, ikiwa ni miezi mitatu tangu Simba ilipong'olewa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika na timu ya UD Songo ya Msumbiji. Katika muda aliokaa Msimbazi, Aussems aliipatia Simba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2018-19 na kuwa kocha wa kwanza kuifikisha timu hiyo robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Disemba 12, 2019, ikiwa ni siku 12 tu tangu Patrick Aussems alipotimuliwa katika timu ya Simba Sports Club, Simba ilimtangaza Sven Vandenbroeck aliyetumikia timu hiyo kwa siku 392. Akiwa Simba, Sven Vandenbroeck aliwezesha Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na kuipa ngao ya jamii na kuiwezesha Simba kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika na kuondoka baada ya kupata dili nono katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Didier Gomes da Rosa ni Mfaransa aliyejiunga na Simba Januari 2021 nafasi ya Sven Vandenbroeck. Da Rosa alijiuzulu kuitumikia Simba Sports Club tarehe 26 mwezi wa 10 2021, ikiwa ni siku mbili tu baada ya Simba kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kufungwa na Jwaneng Galaxy magoli 3-1. Baada ya Didier Gomes da Rosa kuondoka Simba, Simba Sports Club ilikabidhiwa kwa kocha Thierry Hitimana aliyekaimu nafasi hiyo kwa muda mfupi. Mwezi Novemba mwaka 2021, Simba ilimtambulisha mrithi wa Gomes kuwa ni Mhispania Pablo Franco Martin. Kocha huyo aliisaidia Simba kufika robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika na alitoa kombe la Mapinduzi Cup pekee. Pablo Franco Martin alifutwa kazi siku mbili baada ya Simba kufungwa bao 1 na Yanga na kuvuliwa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Mserbia Zoran Maki alitambulishwa na Simba Juni 2022 kuwa kocha mkuu wa timu hiyo na kuachana naye miezi miwili baadaye. Na Zoran Maki ameingia kwenye rekodi ya makocha walioifundisha Simba kwa muda mfupi zaidi, yeye akiwa amedumu Simba kwa miezi miwili pekee. Septemba 2022 Simba ilimtangaza Juma Ramadhan Mgunda kutoka Coastal Union kukaimu nafasi ya kocha mkuu wa timu hiyo. Juma Mgunda pamoja na kudumu katika nafasi hiyo kwa muda mfupi, mashabiki wa Simba walionekana kuvutiwa naye kutokana na mpira mzuri Simba waliokuwa ukicheza chini yake, huku mwenyewe akiwa na slogani yake boli litembee. Tarehe 3 Januari Simba ilimtangaza aliyekuwa kocha wa zamani wa Vipers ya Uganda Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Mpaka sasa huyu ndio kocha mkuu wa timu ya Simba. Tangu ametoa Simba, Robertinho amewezesha kutoa ngao ya jamii. Amefanikiwa kuwezesha klabu hiyo kutinga hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, huku akiwa hajapoteza mchezo wowote katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa amecheza michezo 14 ya ligi kuu tangu msimu uliopita na ameshinda michezo 12 huku akitoa sare michezo miwili pekee. Na hiyo ndio orodha ya makocha waliowahi kuifundisha Simba tangu msimu wa mwaka 2001 mpaka msimu huu wa mwaka 2023-24. Asante kwa kuifuatilia Nevytv na kusi usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.